Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2022, juma la tatu la Pasaka. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo ni Ekaristi Takatifu, chakula cha uzima wetu. Wapendwa taifa la Mungu, Ekaristi ndiyo uzima wa milele katika maisha yetu, kama tutakavyosikia katika somo la Injili la Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 52 hadi 59. Mwili na damu ya Yesu Kristo katika vipaji vya mkate na divai ndiyo chakula cha kiroho cha umilele kama zawadi pekee ya Kristo mfufuka kwetu wa Kristo wafuasi wake. Tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 52 hadi 59. Siku ile Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, Amini, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika tamaduni zetu kuna mila na desturi zinazotuongoza katika maisha yetu kwa ujumla, na endapo mtu akiishi kinyume nazo hutengwa au kuadhibiwa vikali na jamii husika kwa taratibu zake. Pia tamaduni zetu zina miiko ambayo kwa kawaida watu huepuka kwenda kinyume nazo, kama taifa la Israeli kuhusu damu ya mnyama kama mwiko kunywa au kuliwa na binadamu katika nyama ya mnyama yeyote. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya 4. Bali pia kama sheria ya utakatifu wa maisha ya kumpendeza Mungu na jirani. Hivyo damu ilimwagwa juu ya nchi kama ishara ya sadaka kwa Mungu atoaye uhai kwa viumbe vyote. Kristo katika Agano Jipya anatupa mtazamo mpya upitao uelewa wa tamaduni zetu, yaani mwili na damu yake ni chakula cha uzima wa roho zetu. Mfano wa sadaka ya shukrani katika tendo la Melkizedeki mfalme na kuhani aliyechukua mkate na divai kifano cha sadaka yake halisi. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 1333. Maneno ya Kristo mwenyewe kwa Wayahudi yanaipa Ekaristi baraka ya mkate na divai maana mpya na halisi. Pia maneno ya Kristo yanaashiria saa ya utukufu katika ufalme wa Baba ambayo waamini watakunywa divai mpya iliyogeuka kuwa damu ya Yesu Kristo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya 11 na Mwinjili Marko sura ya 14 aya ya 25. Tangazo la kwanza la Ekaristi liliwagawanya wanafunzi pamoja na Wayahudi waliomsikiliza, kama linavyowakwaza tangazo la mateso. Rejea Mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 60. Ekaristi na msalaba ni mawe ya kujikwaa, fumbo pekee na haliachi kuwa sababu ya mgawanyiko katika maisha yetu sisi wa Kristo. Uwiano katika Ekaristi na mti wa matunda ya uzima wa milele ni dawa ya kutokufa. Tunda la msingi la kupokea Ekaristi ni umoja wa ndani na Yesu Kristo. Rejea mafundisho ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 1391. Maneno ya Kristo, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Yohane sura ya 6 aya ya 56 yanatufundisha kile ambacho chakula cha kawaida ukifanya katika uzima wetu wa mwili, Ekaristi ukitekeleza kwa namna ya ajabu katika uzima wa roho zetu. Ekaristi, mwili wa Kristo mfufuka, ulipata uzima na unatoa uzima kwa njia ya Roho Mtakatifu, uhifadhi, ukuza na kufanya upya uzima wa neema itokanayo na ubatizo wetu. Katika kupokea Ekaristi takatifu, yatudai kusadiki ukweli ambao kanisa linafundisha, kutubu dhambi na kuzaliwa upya na kuishi kadiri ya amri za Kristo. Madai haya yanatukumbusha kuwa mahangaiko yetu yote hukamilishwa katika kurithi ufalme wa mbinguni. Umuhimu wa Ekaristi, sakramenti ya kitubio na mambo yanayotutenga na Ekaristi, kila mmoja katika nafasi yake ajaribu kujitafakari na kujitahidi kuyatimiza. Wapendwa taifa la Mungu, mafundisho ya Yesu Kristo anayafanya katika sinagogi ambalo ndilo kanisa letu leo, ndani yake maklero, waalimu na mawakili wa Kristo, kanisa la duniani. Mafundisho ya Kristo yanatudai zaidi katika kuishi daima katika muunganiko naye zaidi katika maisha yetu kwa ujumla, na sio tu siku za Dominika, bali hata maisha yetu nje ya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu nami Frateli John Msoma kutoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha, mwaka wa pili, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.